Siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji, tunapokutana hapa katika kipindi kizuri, kipindi cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimeendelea kutupa uzoefu mbalimbali wa namna ambavyo Mungu anafanya kazi na kuwa mwema katika maisha yetu. Na ninayekukaribisha ninaitwa Spora Mseli Molontalima, nikikusihi uwe pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Na katika juma hili ninaye mgeni hapa. Ninaye mzee Isaac Luvanda. Pamoja nami tutazungumza mambo mengi yale ambayo yanamtukuza Mungu kwa ulinzi katika majukumu yake ya kila siku, na hata sasa yuko pamoja nasi kushuhudia mkono wa Bwana ulivyofanya kazi katika maisha yetu. Karibu sana baba. Habari ya majukumu?
Nzuri.
Na mpenzi mtazamaji, kabla ya kuanza ni kusihi tu ujumuike pamoja nasi katika ombi la ufunguzi, ndipo tutakwenda kusikia yale ambayo mzee Isaac ametuandalia. Tuombe. Baba yetu mwema, asante sana kwa ajili ya wema wako. Umeendelea kuwa mwema kwetu katika maisha yetu ya kila siku, katika shughuli zetu, na hata tunapopata nafasi hizi za kuzungumza pamoja na kushuhudia matendo yako makuu, tunaendelea kulitukuza jina lako. Ombi letu tunaomba uwe pamoja nasi tunapoanza kipindi hiki na hata mwisho, awepo mtu ambaye atatiwa moyo kupitia shuhuda hizi ambazo tunazitoa katika kipindi hiki. Ndivyo tunavyoomba sasa kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Naam baba, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa ni mfugaji. Nilikuwa nafuga ng'ombe. Wakati fulani sasa ng'ombe wangu walikuwa niko kwenye joto.
Aha, ni mpaka sasa unafuga au umeacha kwa sasa?
Kwa sasa hivi nimeacha.
Lakini hapo tunazungumzia miaka gani hiyo kama una kumbukumbu?
Miaka hiyo ni kama miaka imepita miaka kama 6 hivi. Hapo nilikuwa nafuga. Sasa ng'ombe akawa anakimbia kimbia sana. Sasa wakati anakimbia kimbia, mimi ndio nikakamata ile kamba.
Ile kamba ambayo ng'ombe anakimbia.
Ndio nikakamata. Yaani asikanyage matafari ya watu.
Aha. Na hapo mahali ilikuwa ni kwenye malisho au ni
Ni tulikuwa karibu na nyumbani sasa, yani akawa kuna sehemu fulani wamefyatua matafari. Sasa ng'ombe wakati anakimbia kimbia mote humo, nikaona hapa huyu atakanyaga matafari ya watu, alafu mimi nitapata shida kwa matafari. Ndio nikamkamata ng'ombe.
Na alikuwa mnatumia kamba gani?
Nailoni.
Za nylon. Maana najua wengine wanatumia zile za katani ngumu.
Ndio.
Nyie mlikuwa mnatumia nylon.
Nailoni zile ngumu sana zile. Sasa niliposhika tulivutana sana.
Alikuwa bado anakimbia yeye.
Tulipovutana anakimbia, sasa tukavutana. Nilipofika mahali ni penye mti. Sasa ndio nikaona hapa sasa ndio nikazungusha ile nani kamba.
Kamba.
Nilipozungusha ile kamba ya sasa ni kumbe ile kamba niliposhika nikazungusha, kumbe mikono yangu nimeweka karibu, lakini ninamshukuru Mungu ilikuwa mimi anishike kama apite shingoni, lakini
Ili angalau mfunge pale. Yaani apite shingoni kwa namna gani?
kamba ile nilishika vibaya.
Kwa hiyo ilikuwa kama ikuzunguke hapa kwenye kichwa.
Ndio izunguke huku kwenye kichwa. Lakini bahati nzuri ni kwa kuwa nilikuwa ni mfugaji na nazoea ng'ombe, basi nikashika ile nani. Sasa ikanibana, nikabana kama hivi, ikanibana humu. Basi niliepa, nikafanya nikainama, nikainama hivi ikavuta.
Pale kwenye kichwa uliweza ulifanyaje? Uliinama au?
Sasa yule mkono ndio ikapumzika kidogo. Ilipoanza sasa kukimbia, ndio ikavuta kwa nguvu. Mikono yote hii ikakatika hii. Hii mikono, vidole hivi vyote viwili vikakatika.
Vidole.
Basi mimi sikuachia ile ng'ombe. Sikuiachia. Nilishika tu, nikahakikisha nimefunga vikono hivi, vidole vimeanguka chini. Lakini nikahakikisha nimefunga ile ng'ombe. Nilipofunga basi nikaondoka, nikashika hivi na kitambaa, nikawa ndio na nani, nakimbia hospitali.
Yaani wakati huo unaposema unavuta vidole, ile kamba ilikata kabisa hapo kwa hapo.
Ilikata kabisa, ilikata moja kwa moja, ilibana hivi kwenye mti. Ikabana hivi ikafanya fya vyote hivi.
Sasa hiki kidogo hiki kilibakia kidogo.
Mhm. Mm. Mhm.
Hiki yote ndio kilikatika kabisa, naona hata sasa hivi imekuwa hivyo.
Mm. Mm. Kikawa kiko chini kabisa.
Lakini chini kabisa vikaanguka vyote viwili.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu ile damu haikutoka sana.
Kwa hiyo ilibidi sasa pale ulipata msaada wa mtu kuviokota au ni wewe tena mwenyewe sasa hivi?
Hapana, mimi sikuokota.
Hivyo ukaviacha hapo hapo.
Nikaacha hapa hapo, nikawa nakimbia hospitalini.
Mhm.
Nilipokimbia hospitalini, kufika sehemu ambapo tulikwenda kwenye hospitali, ikawa wenyewe wakasema hata hapa hapana, muende kwenye hospitali ile kubwa.
Mm.
Ndio nikaenda kwenye hospitali ile kubwa. Kufika kule ndio wakanipokea, wakaanza kunitibu.
Mm. Na wakati huo sasa, huo umbali wa hapo ulipokuwa na hospitali masaa yalikuwa ni umbali mrefu, mahali ambapo masaa mengi yamepita, au ni mahali tu ambapo alikuwa ni karibu?
Mahali penyewe sio mbali sana, lakini kwa mguu ningepita.
Mm.
Sasa ni kuna magari yanayopita viaisi hivi.
Mhm. Mhm.
Ndio nikapanda.
Mhm.
Nikapanda vile viaisi, tukafika haraka.
Mhm.
Ndio wakanipokea, wakanitibu.
Mm.
Wakanitibu pale, wakanilaza hapa hapo. Nikalala.
Maana ilikuwa umeumia sana.
Ndio, sasa damu ndio ikawa inatoka sana.
Mm.
Basi nikalala pale, namshukuru Mungu.
Na huku nyuma pengine sasa wale ng'ombe, familia yako ilifuatilia sasa kuona nini kimejiri wakati wewe umeondoka pale au?
Sasa mama naye nilikuwa naye
Mhm.
alinifuata kule. Sasa ikawa nini, wengi watoto walipokuwa pale ndivyo walivyoona vidole viko pale.
Mhm. Mhm. Wakarudi wakakuta pale vidole chini.
Vipo viwili viwili. Sasa hiki ndio kimekuwa kikubwa, hiki kimekuwa kidogo.
Mhm.
Nikaviona pale chini.
Mhm.
Asubuhi wakati narudi ndio nimevikuta, nilivichukua nikazika.
Ulikuta wamevichukua wamekuletea nyumbani au na wenyewe waliviacha pale pale?
Hapana, nilivikuta pale pale.
Mhm.
Nikafika pale nikavichukua na ndio
Mhm. Ukachimba shimo ukavi.
nikazika.
Mm. Mhm. Na wewe sasa hali yako ya vidole baada ya kuwa vimekatika hapo, mkono wako ulitumia muda gani kupona?
Mkono wangu nimekaa karibu ni miezi kama 4 hivi ndio umepona.
Mm. Mm. Unaendelea kuuguza kuuguza. Mm.
Ndio.
Naam, baada ya wewe kuwa umepata sasa changamoto hiyo ya kukatika vidole, pengine ilikuchukua muda gani kuendelea kujitibu mpaka ukawa sawa?
Tuseme pale ni sasa nilipoona nani vidole vinauma kwa kuwa nilikuwa na ng'ombe pale.
Mm. Mhm.
Sasa yule mwanamke wakati anakwenda kufunga na mimi nilikuwa namuonea huruma, ninakwenda pale kumsaidia.
Mhm. Mhm.
Sasa niliona afadhali nifanye nini? Niondoke.
Mm.
Ndio nikaondoka nikaenda Dar es Salaam.
Aha, kwa hiyo uliona kwamba kila unapoendelea kukaa pale ina maana uponyaji wako unazidi kuwa mgumu, kwa sababu lazima tu shughuli ya kuendelea na kuvutana na ng'ombe iendelee.
Maana mimi namuonea huruma yule mama wakati anashika, lakini na mimi nakwenda.
Mm. Mhm.
Sasa mkono wangu sasa hii mkono itakuwa inaumia.
Mhm. Mhm.
Ndio nikaenda Dar es Salaam.
Mhm.
Huku nilipoenda nilikaa kama mwezi moja, nikarudi ikawa nimepona sasa.
Mhm. Mhm.
Kimepona, ndio nikarudi tena kule.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu alinijalia.
Mhm. Maana kiukweli kwa pale kama unasema hiyo kamba ilikuwa inazunguka usawa wa kichwa, pengine ingekuwa imezunguka usawa wa kichwa tungekuwa tunazungumza habari zingine.
Ndio. Na kabisa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Ingekuwa mimi nimefanya nini? Ili nikata kichwa.
Mm.
Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa ni mfugaji, niliepa.
Mhm. Mhm.
Ingawaje hivyo sasa huu mkono ilinibana kwa kuwa nilishika hivi mwenye mti. Ndio ikanibana, lakini kuepa shingoni nikaepa.
Mm. Mm.
Ndio.
Naam, baada ya hapo sasa pengine unaishi sasa maisha ya umeshapata changamoto ya mkono, ushazoea una vidole vyako vyote viko sawa, wewe ni mfugaji, unafanya shughuli za kilimo, mambo yako yanawezaje kwenda?
Mambo yanaenda vizuri.
Mhm.
Namshukuru Mungu Mambo yangu yanakwenda vizuri sana. Maana wengine walisema mimi sintalima. Walisema labda sintalima, lakini wapi? Mimi nalima kabisa.
Unalima vizuri.
Yote haya ni Mungu mwenyewe ndio amenifanyia hivyo. Namshukuru sana Mungu.
Amina. Na Mzee Luvanda, tunakwenda kwa mapumziko mafupi na tukirejea tutapata kusikia sehemu ya pili kwamba leo kwa nini uko pamoja nasi hapa.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi na tutarejea kwako hivi punde. Nikusihi usiondoke kando ya runinga yako.
Katikati ya giza nene na dhoruba ya usiku, tunatafuta majibu. Tunafanya kwa bidii bila mafanikio. Maumivu na uchungu hujaza mioyo yetu. Ulimwengu ukizunguka na maombi yetu kutojibiwa. Katikati ya kusubiri, hatuko peke yetu. Sauti ya upole inanong'oneza, nakupenda.
Tunakuwa na uhakika kwa yale tusiyoyatarajia, tukipuuza sauti zote isipokuwa ile ya upole na pendo ya yeye aliyetuumba. Imani huwasha taa kufukuza giza, tukijua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, kwa subira yenye matumaini ya kuona mwangaza wa asubuhi. Bila Kristo hakuna tumaini.
Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tumerejea, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana. Na leo niko naye mzee Isaac Luvanda. Tumezungumza namna ambavyo Mungu alimuokoa. Katika shughuli zake za kila siku za ufugaji anakutana na dhahama inayomfanya kupoteza vidole vyake viwili vya mkono. Lakini hata sasa yuko pamoja nasi akiendelea kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo amekuwa mwema na yeye pia kumwezesha kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Na baba, tunaendelea na sehemu hii ya pili baada ya mapumziko. Pengine jambo hili la wewe kupoteza vidole vyako viwili vya mkono limekuwa changamoto, ninaamini, kwa sababu kama ulikuwa unafanya shughuli zako binafsi bila kusaidiwa na mtu, pengine zimekuwa ni changamoto kwa kiasi.
Sawa.
Kwa sasa hivi unaweza kufua mwenyewe?
Ndio, nafua. Nafua.
Unafua hivyo hivyo?
Nafua, hakuna wasiwasi. Nafua kabisa. Hata kulima nakamata jembe vizuri nalima. Nalima vizuri. Namshukuru sana Mungu. Ingawaje walisema labda wengine mimi sitaweza kulima kwa kuwa mimi ni mlimaji. Ni toka zamani nilikuwa nalima. Hamna shida. Nalima vizuri. Namshukuru sana Mungu amenisaidia.
Amina. Na pengine ulipewa masharti fulani ya kutofanya, kuwa mwangalifu, maana wanasema hii vitu bwana, pamoja na kwamba ni miaka hiyo imepita, ila baada ya muda kinaanza kuleta maumivu au kinaanza kuleta changamoto yoyote. Wewe kuna masharti yote ulipewa, na pengine kuna hali yoyote ambayo unaisikia kwa vidole au ya maumivu kadri siku zinavyozidi kwenda?
Hapana. Hapana. Sioni matatizo mengine. Naishi vizuri. Ndio.
Naam, pengine sasa jambo hili linakufundisha nini juu ya mkono wa Bwana ambao unaokoa? Ndio maana sasa hivi tuko hapa. Kama ulivyosema pale awali kwamba ingewezekana sana ile kamba ilikuwa inapambana kuhakikisha kwamba wewe ikuzunguke wapi?
Shingoni.
Shingoni. Lakini ile ujasiri wa kuweza kuiepa na kuhakikisha kwamba inatoka, bado tunaona ni mkono wa nani?
Ya Bwana.
Mkono wa Bwana kukuokoa.
Sawa.
Na hata hivyo vidole tu kukatika, ingewezekana pia kukatika mkono mzima pia. Bado tunaona ni mkono wa Bwana.
Ndio.
Unazungumziaje sasa nguvu hii ya mkono wa Bwana katika matukio yako mbalimbali ya maisha, likiwepo hili la kupoteza vidole?
Yote haya nimemwachia Mungu. Ninamshukuru Mungu. Maana Mungu bado ananilinda. Na mimi ni muda mrefu sana. Miaka yangu tena imepita sana. Ni mtu mkubwa. Lakini namshukuru Mungu. Mungu ameniachia bado na nguvu. Na bado mpaka sasa nalima. Nalima, nina uwezo nalima. Ingawaje silimi sana kama zamani, lakini nalima. Ndio.
Una miaka mingapi saizi baba?
Na miaka 90.
Una miaka 90.
Ndio.
Na bado unaendelea na majukumu yako kama kawaida.
Naendelea.
Ni nyakati zipi ambazo nyingine kando ya hiyo ya kupoteza vidole ambazo uliona Mungu amekuokoa na huna namna ya kutoacha kusimulia?
Na kwa mengine. Sawa, mimi nimepita katika sehemu nyingi. Sehemu nyingi kama nilikuwa na ni sehemu ile ile wakati naenda kulima. Kulikuwa kumejaa maji. Kumejaa maji sana katika mto. Sasa sehemu ile nilipita nikavua viatu, Nikashika mkononi nivuke.
Kwamba uvuke. Mhm.
Maji yamejaa, lakini mimi nilijiaminisha nikasema nitavuka.
Mm.
Niliweka huku nguo huku nikafunga viatu nikashika mikononi hivi, nikajitoza mwenye maji.
Mhm. Mhm. Mm.
Maji yamejaa, nikajiingiza.
Mhm.
Alikuwa anapita kwa nguvu,
Mm.
lakini mimi kwa kuwa nilikuwa najua kuogelea, niliogelea ni umbali mbali kidogo kwenye mto.
Mm. Na ilikuwa ni kwenye mto. Mm.
Mto ulijaa sana maji.
Mm.
Nijitoza nikaenda kabisa. Nilipofika kule chini karibu nataka kuvuka,
Mhm.
kiatu kimoja kingine kikakimbia, shati likaenda, mimi nikaendelea, nikavuka.
Mhm. Ehe. Na wakati huo unavyokimbia hivyo viatu umeshikilia, ulikuwa bado uko navyo, yaani unaogelea lakini viatu uko navyo mkononi. Mm.
Nilikuwa navyo, lakini nilivyokiona kinatoka kimoja, mimi naenda na kiacha kinaenda.
Mm. Mhm. Mhm.
Vikapita hivyo vyote vikapita, mimi nikavuka.
Mhm.
Nikavuka kule ng'ambo, basi nikamshukuru Mungu.
Mhm.
Viatu vilienda, lakini mimi nilipona.
Amina.
Yote nilimshukuru Mungu.
Mm.
Ndio.
Kwa kweli ni matendo makuu ya Mungu na tunamshukuru pia Mungu hapa kwa ajili yako, amekupitisha katikati ya changamoto hizo. Leo hii yuko mtazamaji anatutazama hivi sasa, na Mungu wetu alivyo mwema ni kwamba changamoto zetu hazifanani. Wakati wewe unapitia changamoto ya kupoteza vidole, lakini bado ukapata nguvu ya kuweza kuendelea na shughuli zako. Leo una miaka 90 lakini una nguvu. Unaweza kulima, unaweza kuendelea na majukumu yako. Hata sasa uko pamoja nasi hapa. Lakini kwa mtazamaji pengine ana miaka 20 tu amekutana na changamoto fulani katika maisha au ya kuugua, lakini imemvunja moyo mno kiasi kwamba anaona haoni tena mbele. Anakosa nguvu, pengine anasahau hata ukuu wa Mungu katika maisha yake. Una nini cha kumwambia wakati huu?
Na kumwambia kila mtu amtizame Mungu, maana Mungu ndiye mwenye uweza.
Amen.
Hakuna mwingine tena. Zaidi zote tumuombe Mungu. Mungu ndio mpaji wa vyote.
Amen.
Na
Tupe wimbo ambao unaupenda sana. Ambao kila ukiimbwa huo wewe unaufurahia, unasema jamani, huu wimbo huu unanisogeza karibu na msalaba wa Yesu.
hasa mimi nyimbo napenda sana za Wasabato.
Mhm.
Nyimbo hasa zinivuta sana, nyimbo za Wasabato.
Mhm. Mm.
Ni nyimbo nyingi sana na ninapenda sana.
Mm. Mm.
Kwa kweli ingawaje hata mimi sasa kwa tena ni mimi ninakaa mimi peke yangu huko nyumbani.
Mhm.
Sina mwenzangu.
Mm.
Bahati nzuri nimenunua TV, ndio inanisaidia, ninatizama mafundisho mule
Mhm. Mm. Ya kwenye TV gani?
kwenye TV nani.
Ya Hope Channel Tanzania.
Ndio.
Mhm.
Basi ile nani, yani ile sibanduki.
Mm.
Nasikiliza nyimbo siku ya Sabato, niko peke yangu, sehemu niko peke yangu, lakini sitoki hapo.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Nasikiliza sana katika nyimbo hizo Wasabato, na wasikiliza vipindi na bahati vipindi hata mahubiri yenyewe wanapohubiri, mimi ninafurahi sana.
Mm. Mhm. Mm.
Maana sehemu nakokaa ni mbali na kanisa, iko mbali.
Mhm. Na umri umekwenda, au ni mahali ambapo inabidi ukikwenda kusafiri inabidi uwe na upande usafiri fulani.
Na umri umeenda. Uwe upande pikipiki ni kwenda shilingi 5,000, kurudi 5,000.
Mhm. Mm.
Sasa kwa siku, sasa hapo ndio napata shida.
Mm.
Maana ni sehemu hiyo tena wenjisti alikuwepo mmoja, mwinjisti mmoja alikuwa anakuja. Vile vitabu navyo alikuwa ananiletea lesoni, vitabu nani kama ile nani, kuna kitabu kingine kesha asubuhi alikuwa ananiletea.
Mm. Mhm. Mhm. Kesha la asubuhi. Mm. Mm. Mm.
Sasa alipoondoka akapata nani uhamisho, basi sasa hivi nimekosa kabisa.
Uhamisho. Mm. Mm.
Ni bahati nzuri sasa naagiza wapi? Mbeya, vile vitabu.
Mm. Na asilimia kubwa kama hivyo unapata nyimbo hizo na baraka za mahubiri kupitia Hope Channel Tanzania.
Ndio.
Mm.
Alafu nimenunua tena na kitabu kile cha walio mahubiri waliohubiri kama nani huko Kwenye mkutano wa Karatu.
Mm. Karatu.
Mimi kitabu kia yule bwana aliyehubiri yule nilisikiza sana, na nilipoenda Mbeya nikakinunua, nacho mpaka sasa hivi. Kinanifurahisha sana na ninasoma sana.
Amina.
Nina mawani lakini ninasoma.
Amina, amina.
Nasoma.
Baba, mimi ni kushukuru sana kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako katika kipindi hichi ambacho amekuwa pamoja nawe. Ulipoteza vidole lakini bado umeendelea kuwa imara kuendelea na majukumu yako. Ulizama kwenye maji lakini bado katikati ya maji hayo yeye alifanya nini? Alikuvusha. Na hata sasa ninaamini mtazamaji, wewe unayepitia changamoto kadha wa kadha, kama tulivyosema changamoto zetu hazifanani. Basi katika changamoto hiyo unayoipitia, jinsi ambavyo Mungu amempigania mzee wetu huyu katika maisha yake ya miaka 90 mpaka leo, basi kamwe hata kuacha. Tunafika mwisho hivi mtazamaji, na nikushukuru sana kusafiri pamoja nami, pamoja na mzee wangu hapa. Na hivyo basi tunapomaliza, nikualike mzee Isaac Luvanda utuletee ombi la kufunga.
Asante. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu. Naomba uwe pamoja nami Bwana. Unilinde sawa sawa na mapenzi yako. Mimi kweli mimi ni mjane, sina mke, nakaa peke yangu. Lakini nakushukuru kwa kuwa wewe unanitunza. Ninaendelea sawa sawa. Baba, nasema asante kwa yote haya Baba. Najiweka mikononi mwako kwa kuwa bado hujaniacha. Yote haya nayaweka kwako Bwana. Jina lako lihimidiwe katika jina lako Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Asante.
Baba, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Ninakutakia kila laheri katika majukumu yako ya kazi, lakini uendelee kubarikiwa sana na vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania.
Asante sana.
Naam.
Asante.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nina imani umekuwa pamoja nami kuanzia pale mwanzo mpaka hivi sasa. Tumesikiliza mambo mengi. Mungu anafanya kazi kwa namna ya pekee sana. Na hivyo basi imani yangu kwamba haujatoka kama tulipoanza, umebarikiwa. Na mimi sina la ziada, ni kushukuru kwa kusafiri pamoja nami na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, na Mungu akijalia tukutane tena katika kipindi kingine kizuri cha Mkono wa Bwana. Shukrani za pekee ziende kwake na Kumbukwa Mbia ambaye amehakikisha kipindi hiki kinakufikia kwa uzuri kabisa. Kwa heri na Bwana akubariki.